Ikulu mjini Unguja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anapokea ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Kaimu mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Zanzibar Dr. Uthman Abbas Ali anabainisha mapungufu yaliyomo katika baadhi ya taasisi na idara za serikali.
Ukaguzi umebaini kwamba Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum imefanya manunuzi ya gari 5 kutoka kwa kampuni ya Chemistry Investment Company Limited kwa jumla dola za Kimarekani 316,620 kupitia hesabu ya huduma ya mfuko mkuu wa serikali kwa matumizi ya idara maalum bila ya kufuata taratibu za manunuzi. Fedha imetoka, taratibu za manunuzi hazikuwepo. Kwa hifadhi ya jamii umefanya matumizi ya ziada ya shilingi bilioni 2 milioni 1 laki tatu na kumi na nne mia tatu na mbili bila ya idhini ya bodi ya wadhamini, jambo ambalo ni kinyume na kanuni nambari 15.5 ya kanuni ya fedha ya ZSSF. Mheshimiwa Rais, kanuni hii inasema malipo yote lazima yapitishwe na bodi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameonyesha kutoridhishwa na kuahidi kuchukua hatua za kisheria waliohusika na kasoro zilizotolewa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Tumepokea ili tuchukue hatua madhubuti. Ripoti ya mwakani tukija hapa kuipokea, Mwenyezi Mungu akituweka hai, kusiwe na kasoro hizi, na zikiwepo maana yake tunashindwa kutekeleza wajibu wetu. Sasa mimi nitakuwa wa kwanza kutokubali kuonekana kwamba nashindwa kutekeleza wajibu wangu. Sote tulioko hapa, mawaziri na makatibu wakuu ndio wasimamizi wakuu. Kwa hiyo kuna mashirika ambayo yako chini yenu, kuna taasisi ambazo ziko chini yenu. Hatuwezi kusema kwamba mimi sihusiki, kafanya fulani, mimi sihusiki hata kidogo. Kama ni uwajibikaji lazima uanze juu ili tuende mpaka kule chini. Nitafurahi kusikia fulani nimemfukuza au nimemsimamisha au ninakuletea rais uchukue hatua kwa sababu ya hili hili hili, lakini sitofurahi kusikia kwamba fulani kafanya makosa, yuko chini ya taasisi yako, hata kusema hujasema. Huwezi kuepuka lawama katika hili. Sasa leo tunapokea ripoti ambayo kwa kiwango kikubwa wengi wetu tumeyakuta, lakini nasema kwa siku za usoni tutawajibika moja kwa moja na kitakachosemwa hapa.
Rais Dr. Mwinyi amemwagiza CAG kuendelea na ukaguzi katika taasisi na idara ambazo ukaguzi wake haujakamilika.
Sonono ni pale ambapo wafanyakazi wa serikali wanafikia kiwango cha kumzuia mkaguzi mkuu kutekeleza wajibu wake. Hili hatuwezi kuruhusu liendelee. Huku ni kuvunja katiba, huku ni kuvunja sheria, huku ni kutowajibika. Na sisi ambao tunasimamia hizo wizara hatuchukui hatua. Sasa kwenye hili nataka niseme, mkaguzi mkuu akaendelee pale aliposimamishwa kuanzia kesho. Wahusika wote watoe ushirikiano wa mia kwa mia. Nisisikie tena kwamba fulani kazuia ukaguzi. Walokuwa hawapo, mtu yuko likizo au mtu yuko ameshastaafu, kwenye hili arudi atoe maelezo kwa mkaguzi mkuu.